Wilayani Ileje na mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe kama alivyokueleza Rasi ni mkoa mpya, mkoa ambao umeanza 2016 sasa, lakini wilaya zake sio mpya, umeanza siku nyingi sana. Mwaka 1984 halmashauri hii ya hapa ilianza, lakini kama wilaya tulianza mwaka 75. Sasa tumeendelea maendeleo hivyo hivyo taratibu taratibu, na hii barabara uliyopita imetekelezwa katika kipindi hiki cha mwaka 2015 na 20. Hili daraja linajengwa kwa nguvu za nchi yetu Tanzania. Tunaunganisha na nchi ya Malawi. Hapa sasa ni Malawi. Tunapakana na wilaya ya Chitipa. Chitipa. This is Chitipa. Na mahusiano yetu na jirani ni mazuri. Mazuri ya kibiashara, lakini pia mahusiano ya kutembeleana na kuoana na kadhalika. Kwa hiyo tuna imani hii barabara na muunganiko wa nchi jirani, tunaweza tukafanya shughuli za kiuchumi pamoja na tukainua uchumi wa nchi yetu na hususan wilaya ya Ileje. Wenzetu kule wanalima na sisi tunalima. Tuna mazao mengi ya kutosha, ardhi yetu ni sawa na wao, lakini pia tunashirikiana kibiashara. Kwa hiyo na hili eneo tunaloliona hapa ambalo ni ndani ya nani ya wilaya yetu ni eneo sasa la customer. Kama ulivyopita Tunduma, basi na sisi in future tuna mawazo ya kutaka kuliendeleza eneo hili lifikie kiwango cha Tunduma kwa miaka ijayo. Ramani zote zipo na tunaendelea kuomba budget ili tupate budget na sisi tuwe kama Tunduma. Likewise na upande huu pia kuna viwanja na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo huu ni mji mpya ambao tumeupima, utaonekana ni mji mzuri kulingana na kiwango cha barabara na mji wa kibiashara. Tuna eneo moja la soko hapa, amepima mkurugenzi ndani hapa amepima mkurugenzi eneo la kutosha kwa maana ya soko, tunaweka soko pale wafanya biashara kutoka nchi za nje au Malawi na sisi tunauziana hapa. Na investment zingine tumeziweka, yani kuvutia, kwa mfano maji na umeme umekwisha fika, bado distribution. Kwa hiyo ni eneo zuri la uwekezaji katika wilaya yetu hapa. Lakini pia tunayo mengine kwa sababu tuna ukubwa wa kilomita za mraba kama 1908 kwa wilaya nzima, lakini eneo linalotumika kwa kilimo ni kama kilomita za mraba 809. Bado hatujatosheleza katika investment ya kilimo maeneo mengi. Maeneo mengi ni mabonde yanaruhusu kilimo cha mpunga, lakini pia kwa milimani nyanda za juu inaruhusu kilimo cha avocado, hii nani maparachichi avocado, lakini pia kuna iliki, tunalima pareto, viazi, potatoes na mahindi huku bondeni. Kwa hiyo ni eneo zuri la kilimo na tunatarajia kama tutashirikiana vizuri na wadau wengine tuwekeze viwanda hasa vinavyotokana na usindikaji kama vile mafuta ya parachichi, lakini pia mafuta ya alizeti na ufuta. Lakini pia eneo letu au mazingira yetu ni suitable pia kwa miwa, sugar cane, miwa. Kwa hiyo tunaweza tukawekeza hata kiwanda cha sukari. Kwa hiyo eneo ni available, linapatikana na ni zuri kwa kilimo cha miwa. Najua kilimo cha miwa tunaweza wakati wa kiangazi hata tukakimwagilia. Kwa mfano tunataka tukuze miwa kitaalamu zaidi. Mbali ya kutumia maji yaliyopo, lakini tunaweza tukatumia umwagiliaji. Lakini isitoshe eneo letu pia ni au wilaya yetu ni nzuri na ni chanzo cha maji. Chanzo cha maji ambacho kinaweza kikalisha kule ulikotoka Tunduma na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Songwe. Huku tuko milimani na maji ni mengi ya kutosha. Kinachotakiwa tu ni miundombinu mizuri ya kufikisha maji hadi Tunduma. Najua sisi tutakaopitiwa labda na bomba kubwa kama walivyofanya sehemu nyingine wenzetu Chalinze na kadhalika. Sisi tunaweza tukawa wanufaika wa kwanza, lakini pia Kwa kuwa wote ni Watanzania, hata Tunduma wanaweza kupata mali.
Yeah, so Honorable Ambassador, I think najua umefuatilia. I think in 90% you have understood.
No, only 50%.
Yeah, but just 50%, okay. But just to summarize that, we have Kasumulo and then we have here. Kasumulo is very busy. It's the same thing, it's bordering with Malawi.
Yeah.
But the advantage of that one, it's busy, it's because it's also nearby to reach the Blantyre, which is the headquarters for the country. So the idea of the president was to have this bridge so that we can also extend, umesema kufungua ushirikiano. So kufungua ushirikiano is also to have the bridge. So then you can fungua ushirikiano. So that's the whole idea. But the most important thing also you have to remember here, Ileje, the cardamom that we have mentioned, it's in this. Iliki,
Iliki.
the spice, the cardamom. Iliki is in this district. They also have asali, honey, but also a lot of timber and also parachichi. But they are also here rich in the growth of pyrethrum. The pyrethrum in this district is the one which is the rich in producing that chemical. So you get the most concentrate of the pyrethrum comparing to any other regions. So those are the also some of the potential areas for the investment in this region. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
You're welcome.
Yeah. Kwa ushirikiano.
So the plan is here now we can go to the customer.